Lakini tunaona wamaskini ambao hatujawapatia kazi wanatusaidia kwa matatizo ambayo tuko tunaipata hapa kwetu.
Kuna kijiji hapa tulinyang'anywa na watu wa Malinde hapo. Alileta maavoka kutoka Uvira mpaka hapa kuitetea kwa bure. Serikali nayo ituunge mkono kwa sala hilo.
Lakini sisi tunaona kama tuna tatizo na serikali yenyewe, sababu sisi tunachagua mtu fulani sababu atatusaidia, lakini tunaona tena huko vinaenda kugeuka, tujue vinyume kama vinatokana na kitu gani.
Matumaini yangu ni kwamba uko salama mpendwa mtazamaji wa The JoFa Media. Mimi ni mtangazaji wako Anuarite, ambapo nataka kukuletea kipindi kama na hiki, na nyuma ya kamera hapo namuona tuko na kaka Abubakare Saidi, ndiye anafanya vitu kuwa kama vile unavyoyaona. Hapa niko na wakina mama, kila mmoja atakwenda kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Marcelina Nlonjo.
Kwa jina naitwa Machozi Saidi.
Mimi naitwa Marim Lonjwa.
Au ni wakina mama ambao tutakwenda kutumika nao kuhusu yani wa député wakati wanakuwa wanafika ndani ya jiji letu kwa adi ambao wanakuwa wakiaidia wananchi, na vimoya vimoya wanafaula, vingine vingine wanapotezea. Sasa mama, nilikuwa na swali la kukuuliza kwa gisi wa député wanakuwa wakifika hapa kwenu na wanakuwa wanawaidia vitu fulani fulani, eske wanakuwa wanawatimizia navyo kweli?
Wengi wanasema uongo, hawatimizi kitu hata kimoja, na wengi wanatimiza.
Kwa nini hasa yanakuwa yanatokea?
Hatujui, lakini wengi wanadanganya, lakini wengine wanatimiza.
Sasa kwa nini mnakuwa mnachukua vitu vyao na wakati mnajua kama wanadanganya, mnashindwa kuwaelezea kama hao ni waongo?
Wakati wanakuja, wakati wa kampani wanasema tu, lakini hawatatimiza kitu. Lakini kuna wengine baadhi hawajakuwa na kazi, lakini wanajitolea kusaidia raia kidogo kidogo.
Tuko na mwingine mama hapa, labda naye anaweza jifasiria maoni yake.
Hiyo ndio kweli, hatuoni kitu.
Amuoni kitu kwa sababu gani? Yaani kuwe mwazi. Naona mama hapa anataka kumsaidia.
Sisi tuna tatizo kubwa kufatana wa député. Wadepite wanafika hapa wanasema kama tuwape kazi sababu watusaidie matatizo au ndo watatutetelea kule mbele. Lakini wakati wanakuja tunawapa hiyo kazi, wanajiendea wanapata hiyo kazi na wanaenda kunyamanza. Watawaambia wakati wangali wanakuja, nitapana hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini baada ya kumpa kazi anaenda jikalia tu. Lakini tunaona wamaskini ambao hatujawapatia kazi wanatusaidia kwa matatizo ambayo tuko tunaipata hapa kwetu.
Najua kwa muonekano wa mtu unaweza kujua huyu ni mtu mzuri, huyu anaweza kafaulu, huyu anaweza kufanya matendo mazuri.
Ndiyo. Kuna député fulani sitamtaja, alikuja kwanza akaona na familia yake, akasema kama nitawafanyizia kitu fulani na mtakula vitu fulani. Lakini hao watu walianza kuchunga mtu asubuhi saa 2 hadi saa 10 hawakumuona. Yaani ni uongo.
Na kwa nini sasa mnakuwa mnawachagua hivi hivyo wale wenye wanawaidia vitu ambavyo hawatavifanya, na wakati kwa muonekano wake anaonekana tu?
Lakini sisi tunaona kama tuna tatizo na serikali yenyewe, sababu sisi tunachagua mtu fulani sababu atatusaidia, lakini tunaona tena huko vinaenda kugeuka, tujue vinyume kama vinatokana na kitu gani.
Na kwa gisi mimi nasikiaka kunakuwa baadhi ya wakina mama ambao wanakuwa wanasema huyu naweza nikamchagua kwa sababu nimekula hela yake, kwa sababu nimefanya hivi, bila kuwaza kama madhara yatatokea nyuma. Eske nayo
Ndiyo, ile ni kweli, sababu unaona mtu kama yuko na njaa na akipewa chakula anaweza anapashwa kula. Lakini sasa matokeo ni wale ambao tunaowachagua hawajui kazi tunawafanyia, na ile ndio wajicheki katika kazi tunawapa.
Asa kwa hiyo ningependa kufahamu tu kidogo tu, ile inaweza kuwa kosa ya nani? Kama ni kosa ya nyinyi ambao mnachagua au kosa ya wale wa depute ambao wanakuja, kwa sababu kila depute anapokuja anakuja kwa lengo yake. Umoja atakuja kwa lengo ya kutengeneza na mwingine atakuja kwa lengo ya kujilia yake. Asa inakuwa ni kosa ya kina nani?
Kosa ni ya depute ambaye tunampatia kazi, anasema tumpe kazi atatutetelea, lakini tukimpatia kazi anaenda jiamanzia, anakuwa anajali familia yake tu, hata jali population ambayo ilimpatia kazi sababu iwasaidie.
Sasa mama, kipi unaweza kuwa unaona inaweza kuwa suluhisho ya ile?
Suluhisho naona kama wao watujali kwanza, wakati watakuja kutafuta kazi, ile maongezi ambayo watakuja nayo na waitimize kwanza.
Wataitimizaje kivipi kama nyinyi ndio hamjachagua yule mtu ambaye ni bora?
Sawa. Sisi hapa tuna digi ambayo inatusumbua sana hapa, na huyo depute tukimchagua kama vile mzee na msahau jina lake hapa, alikuja kutumika tuta hapa sehemu. Huyo depute alisaidia population hapa sana, ile nafasi alifanya. Sasa sisi tunapeleka ile malalamiko, ona hiki, tazama hiki, tazama hiki, tazama hiki, na kile kitu tufanyie hacho. Na sisi pale tuko na courage ya kumchagua, lakini sasa hao anasema hivyo, lakini wakati tutampatia kazi ni hiyo hiyo, anaenda jikalia tu, hakina kitu kenye iko nafanya.
Okay, kama na kusikiliza vizuri, kunakuwa wale wengine unakuta kama vile mko kwenye kata hii, umoja kati yenu ana postule, anakuwa vile depute ana postule ku depute, alafu nyinyi mnakataa kumchagua kwa sababu mnamjua, kwa sababu ni maskini, kwa sababu sijui hata turizisha. Inatokana na nini?
Hiyo kwanza ni swala nzuri sana na ni vizuri umenipa kwanza muda nichague kwanza kusema muda huu. Hapa inawezekana kuwa vile. Juu ya nini? Kama vile mama alivyosema, mtu ana njaa. Akipewa kidogo anakula, anasahau ile yote. Hiyo ndio swala langu naweza jibu.
Na labda unaweza kuwa na ujumbe mfupi tu,
Naweza kuwa na mjumbe juu nakumbuka wakati uliopita hapa kwetu Katanga kulipita mauaji ya ajabu. Watu walifunga mizigo na kuhamia Mshimbaki pale kumunisco ama kuwa Moniki. Juu ya nini? Usalama uonekane. Nakumbuka kijana wa hapa kwetu anaitwa kwa jina la Jean Jacques Elakano Jogoo la Jiji. Alifaa msaada mkubwa sana wa kulipia watu magari, kuturudisha, kututoa Mshimbaki turudi kwetu Katanga. Tulikula chai pale, sukari yake alipokeza kila mtu, na mtoto alizaliwa leo alikunywa. Ile ni msaada mkubwa, na tukae chini watu wa Katanga tuangalie ule garso wetu juu tukumbuke ile yenyewe alifanya.
sijui na kwa serikali unaweza kuwa na ujumbe gani?
Kuhusu serikali ama jiji la Katanga, linamtakia tumsapoti ule garso juu tukumbuke kwa yale yenye amesha tufanyia. Juu wengi wanakuja walitudanganya na vikwembe, anasema tu na anaenda na hata pana kitu.
Nimesikia mama ni kama vile aligusia akasema serikali nayo inakuwa inavuruga, wanakuwa wanachagua mtu fulani alafu mwingine ndio anapita. Sijui kufatana na hiyo unaweza kusema nini?
Kweli hiyo yawezekana, lakini serikali nayo ikale chini ichangie mawazo yetu. Ule mtu mwe tuna support wako wanatuunga mkono juu sisi ndio tunajua magumu yake na ile yenyewe ishatufanyia. Kuna kijiji hapa tulinyang'anywa na watu wa Malinde hapo. Alileta mavoka kutoka Uvira mpaka hapa kuitetea kwa bure. Serikali nayo ituunge mkono kwa sala hilo.
Aya, sijui mama na wewe unaweza kuwa na ujumbe gani kwa raia aiza kwa serikali?
Hasa sikusikia sana.
Nimesema hivi, sijui ujumbe gani unaweza kuwa nao kwa raia aiza wakina mama wenzako, watoto, vijana, watu wote, aiza serikali.
Mimi chenye nitaweza lomba, nitaweza sema sehemu tusaidie. Njua hivi kwanza kunjia kukula kwa chakula. Chakula inapanda kwanza bei sana. Huku watu wenye wako wanashinda na njala wanalala nayo. Jua ile msaada. Mimi tutaweza lomba serikali itusaidie kuchakula watoto na sie wote.
Asante sana mama, na kwa mwisho mama, tunataka na wewe mjumbe wako tu mfupi kwa raia na serikali.
Sawa, na mimi nashukuru.
Napongeza serikali yetu ya Kongo, nayo ituunge mkono. Yule mtu ambaye tumemchagua, isiwe vitu vya kama vile nyoka inatembeaga. Ule mtu apewe madaraka na atumike, sababu kama tunamtuma kule tunajua kama atatutetelea. Kama gisi dada alisema hapo, huyo kijana alifanya msaada mkuu, na hata kwa leo hajakuwa na kazi kubwa, ni mshauri tu wa rais, lakini yale ambayo anaidia hapa kwetu tuko tunayaona na macho, na tunaweza penda kama Mungu amjalie na atujalie, sababu tumuunge mkono naye awe mbele, sababu akiwa kule mbele tunajua mengi atatufanyizia, anajua magumu yetu na ni mtoto wetu na atatusaidia. Asante.
Ila nimeongea na ninyi, ila sijui mko wa kina mama aiza wa kundi fulani au wa aina gani?
Mimi sina kundi, ni mama ambaye niko na watoto wangu hapa nateseka na niko na magumu yangu, lakini napata ufariji kufatana na jina lake na gisi anatetelea watu.
Asante ndugu mtazamaji, pia ndugu msikilizaji, hapa ndipo naona tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Kama vile nimekuambia, mimi ni mtangazaji wako Anuarite Byamungu, na ngambo ya pili kule kwenye ufundi tunaye Abubakar.